Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea huko mitandaoni. Ni kwamba EBITOKE bwana amezua balaa. Ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kwamba hii ni kama mara ya tatu hivi. Ni kwamba EBITOKE bwana amekuwa akizungumza baadhi ya vitu tofauti tofauti. Alishawahi kuzungumza hili kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba amemuota, na safari hii bwana imehamia kwake Konde Boy Harmonize. Na pia kama unakumbuka vizuri ni kwamba hapo zamani EBITOKE alishawahi kung'ang'ania wavulana wawili ambao pia ni macelebrity hapa Bongo. Alishawahi kumng'ang'ania Ben Pol ambaye ni superstar wa R&B hapa Tanzania, na pia vile vile akaja akamng'ang'ania Mlela kiasi kwamba mpaka akampigania baada ya Mlela kuwa na mwanadada mwingine hapa Bongo alikuwa anakwenda kwa jina la Beyonce. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba EBITOKE bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava ni Harmonize. Amekuwa akiachia ngoma back to back na ngoma zake zimekuwa zinapokelewa vizuri. Amekuwa akifanya mambo mazito, mafanikio kama vile kununua nyumba na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanazungumziwa zaidi hapa Bongo. Sasa EBITOKE bwana amepita na hii kitu, sasa hatujajua kwamba ni kweli au ndo ilete na kutafuta stunt au kutafuta kiki hapa town aweze kuzungumziwa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba EBITOKE ameandika kwamba bwana nyie mwenzenu na tatizo la kuota wasanii imekuwa too much leo, ni leo si nikamuota Hamo, Hamo ameweka hivyo hashtag Hamo, afu akaweka mikono kichwani, sema ananijali sana ndotoni uwi mpaka nikatamani iwe kweli, akafu akamtagi mwenyewe Harmonize anajali nyie, ameandika hivyo EBITOKE. Sasa hiyo ni moja kati ya posti ambazo sasa hivi watu wengi sana wanazizungumzia, au ni posti inaweza kusema kwamba ni posti ambayo imesambaa sana mitandaoni kwamba kila unapopita unakutana na hiyo posti. Sasa moja kati ya watu ambao ni mashabiki wakubwa au ni watu ambao wanamsupport au kufuatilia kiukaribu Harmonize, watu ambao wanamfuatilia na kumsupport Harmonize, huyu hapa si mwingine bali ni Karima Story. Kari ameposti hiyo, ameweka hiyo post katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika maneno pale ambayo anasomeka kwamba EBITOKE na kuita mara tatu, naomba muache Harmonize, pita mbali kabisa. Huyo ni Kari ameandika hivyo. Sasa hii post bwana ni kwamba imezua mjadala mzito sana huko Instagram. Ni kwamba kila sehemu ambayo unayokwenda, yani ni post ambayo kiukweli haikwepeki. EBITOKE tunamfahamu kabisa kwamba ni comedian na amekuwa na vituko vingi, lakini sio EBITOKE peke yake, pia vile vile kuna mwanadada mwingine ameshasikika naye pia akiwa anazungumza ya kwake kuhusiana na Harmonize.
Kuingia kwenye mahusiano na Harmonize kwa huu muda mchache ulionao?
Bado sijafikia kwenye kujuta bado. Yeah.
Umeingia mzima mzima kabisa, hamna bipu kwenye mahusiano na Harmonize?
Hiyo ni siri yangu, hiyo nitajua mbeleni.
Unavyomuona Harmonize ni kwamba amekupokea kwa moyo wa upendo kabisa, ama unaona kabisa kwamba huyu kama anachepuka nje?
Moyo wa mtu kichaka. Mimi naangalia tu kwamba ya usoni yako.
Yeah, huyo ni mdada mwingine ambaye pia amejitokeza akifunguka hayo, lakini hii ni issue ambayo watu wamehisi kama vile ni kiki inatengenezwa au bidada anatafuta umaarufu, lakini hii issue ya EBITOKE bwana, tunajua kabisa kwamba EBITOKE hatujajua vizuri ana matatizo gani, kwa sababu hii imetokea takriban kama mara ya 4 kwa sasa. Sasa ni kwamba ana jini au ni vipi? Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue ile ambayo nimeanza kuizungumzia mwanzoni kabisa mwa video hii kuhusiana na issue nzima ya EBITOKE kumzimia Harmonize. Sasa kitu ambacho hapa kimetokea ni kwamba huyo anaitwa Khalid underscore mzee amesema kwamba ila mie simuamini kabisa sana Makonde, anaweza pita naye huyo, si anamuhaho bado hajatulia, jinamizi la Kajala lina muandama. Huyu hapa mwingine anaitwa 254 Mariam amesema kwamba amecheka sana, afu akasema kwamba mbona wanawake ndio wanaomtafuta Harmonize, kuna nini? Kuna mtu mwingine amekuja hapa amesema anaitwa Sardenya underscore one amesema kwamba bwana mwache aende kwa Harmonize huyo, atarudi, afu aende ampeleke kwa Bukoba. Huyo hapa mwingine anaitwa Lena 8845 amesema kwamba bwana kama vipi huyo atakuwa ana huyu bila shaka anamnyapia nyapia, ameandika hivyo. Mtu mwingine anasema bwana huyu hapa anaitwa accessories underscore joint Amesema kwamba mapepo hayo yanamuandama huyo dada. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Angela Omari amesema kwamba bwana anahitaji maombi huyo. Huyo amesema, amedai kwamba Harmonize, sorry, EBITOKE anahitaji maombi. Na pia vile vile ni kwamba kuna comment yani zimekuwa ni nyingi, yani watu wengi sana naona wameamua walizungumzie hili swala kwa ukaribu. Kuna mtu amesema kwamba bwana Eskari, sijaona sababu ya kupaniki au unateseka. Huyo amemuuliza Karima Story. Mtu mwingine hapa anaitwa Idi Majirani amesema kwamba bwana apite mbali naye unataka ngoja tuishie hapa. Kuna mtu mwingine amesema bwana watu wembamba bwana sijui ana matatizo gani. Kuna mtu hapa anaitwa Linda Boutique amesema kwamba tena akome. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyo ni wenu wote. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Queen Mie 9 amesema kwamba bwana Makonde Konde atakula atapita hapo pia. Mtu mwingine hapa anaitwa Alisebia amesema kwamba na kweli apite mbali kabisa. Ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kumzungumzia. In short ni kwamba EBITOKE hajapata comment nyingi ambazo ni negative. Comment nyingi zimekuwa tu za kawaida wala hazitishi. Dina Handbag amesema kwamba bwana sasa jamani, nyote mnafanana sura, simtakuwa msitu wa Amazoni. Amesema hivyo, yani kwamba EBITOKE na Harmonize wanafanana sura. Kwa hiyo kama wakizaa watazaa msitu wa Amazon. Mtu mwingine amekuja hapa amemtukana EBITOKE. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Vumbi amesema kwamba bwana alianza kusaulika ndio anataka kurudi kwenye mfumo. Yani anamaanisha kwamba EBITOKE bwana alishaanza kusaulika, kwa sababu kama unakumbuka vizuri EBITOKE alikuja vizuri sana na tasnia ya uigizaji hususan katika kategori ya comedy, and then baadaye kipindi kile yuko na mkali wenu na Mama Ashura, and then baadaye ni kwamba akaja akapotea, lakini akarudi tena kwa ile kiki au stunt ambayo alikuwa akidai kwamba anampenda sana EBITOKE na vitu vingine kama sorry, EBITOKE anampenda sana Ben Pol, and then akapotea akarudi tena kwa kasi zaidi na kiki nyingine akiwa na mahusiano na Mlela, and then akapotea. Alafu sasa hivi sasa ndo inaonekana kama vile ameamua arudi kwa stunt nyingine hiyo hapo, akiwa yuko na akidai kwamba amemuota Harmonize. So ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii tunafahamu huwaga wanafanya kwa ajili ya kupata attention ya media waweze kuzungumziwa na vitu vingine kama hivyo. Na moja kwa moja basi hii hapa inasemekana ikawa ni moja kati ya trick ambayo ameamua kuitumia EBITOKE kwa lengo la kuhakikisha kwamba anarudi tena mjini, watu wanamzungumzia, labda kuna kuwa na project ambayo anataka kuja kuiachia. Lakini kama ilikuwa ni plani ya kiki, basi moja kwa moja anaweza kawa amefanikiwa, kwa sababu ukipita sasa hivi hiyo issue inazungumziwa katika kila page huko Instagram kwa sasa. So hayo ni maoni ya watu na hivyo ndivyo situation jinsi ilivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.